021.
Hali ya vuta nikuvute inaendelea kushuhudiwa mjini Busia baada ya baadhi ya wakazi na wafanyabiashara kujitokeza na kulalamikia namna ujenzi wa vibanda vya kisasa unavyotekelezwa, wakidai kuwa baadhi ya vibanda hivyo vinajengwa kwenye maeneo yasiyofaa. Wakiongozwa na mwakilishi wa wadi ya Burumba Tony Onyango, wafanyabiashara hao wamedai kuwa ujenzi wa vibanda hivyo unatekelezwa ama unaendeshwa kwenye ardhi inayodaiwa kutengwa kwa ujenzi wa kituo cha magari, mbali na kutekelezwa bila ya kufuata kanuni zinazofaa. Wakazi hao wamesema ni kinaya kuwa baadhi ya maeneo ya umma kama eneo hilo la kuegesha magari linageuzwa kuwa la ujenzi wa vibanda vinavyomilikiwa na watu binafsi, huku wafanyabiashara waliofurushwa katika eneo hilo wakisalia bila mahali pa kuweka biashara zao.
Tulibomoa ghorofa kubwa hapa tena mbili, hapa inakuwa parking tena, inarudi namna gani ikuje wajenge kiosk, temporary kiosk, na tumetoa permanent building, eh? Tunajenga Busia au tunaharibu Busia?
Wamama wanalia hapo, watu wengi hapo wamekufa kama hamjajua. Watu wamekufa wengi, wako hospitali saa hii, maana wengine walikuwa na loan wamebomolewa. Sasa tunashangaa penye kulibomolewa ndio tena zinarudishwa.
Tumekuja tukagundua kumbe Otuoma ni mzuri sana. Wenye wanaharibu Otuoma ni wafanyakazi wake, kwa sababu hapa kama imetengenezwa ni cabros kweli, ni parking. Hata kama ni kipofu kiasi gani, hapa ni parking. Unaweza kuweka kitu kama hii hapa. Hiyo tumekataa na tumekataa, na tutajua, tunataka kujua ni nani alitoa order ya kujenga hii kitu hapa.